So kwa hiyo maumivu hayo yanazidi kunifunza vitu vingi kwamba unapoingia hata kwenye mahusiano mengine, hapo unapokutana na watu wengine, jaribu kuishi hivi. Pia nimejifunza bro, nimejifunza vitu vingi, vingine nikivielezea hapa itakuwa it's like napoteza time.
Okay, na pengine labda ukipata nafasi ya kuzichana zile kurasa ambazo ni za makosa au ukapewa nafasi ya kupewa ufuto wa kufuta yale ambayo yamepita, ni kitu gani ambacho hutotamani kitokee katika wakati mwingine ukiwa bado unasoma na pengine labda unapata bahati ya kuingia kwenye mahusiano mengine, ni vitu gani utamani viweze kujirudia katika safari ya maisha yako kwa siku zijazo mbele yako?
Cha kwanza mimi kiukweli niseme like kwa kufuta vitu au kufuta makosa nafuta na nimeshafuta, japo kuna time unafika unakumbuka moments zote, lakini haya ndo maisha. Siku zote maisha lazima upitie vitu mbalimbali, lazima upitie maumivu. Kuna kipindi nilikuwa kwenye mahusiano nikawa nasema hivi katika maisha yangu au jitihada zangu za kujitafuta tuseme. Kwa sababu mimi naaminia kujitafuta bado mapema na naendelea kujitafuta ya. Kwa hiyo nikasema hivi ni nani ambao atakuja kunidisappoint? Maana nasikiaga kauli au watu wakubwa wanakuwa wanatoa zile, unajua hizi interview nasikia mimi kuna mtu alinidisappoint, nilikuwa napitia changamoto fulani, nilikuwa sehemu ya sina kulala, unajua zile. Kwa hiyo mimi nikawa najiuliza, nani atakuja kunidisappoint? Nani atakuja kuniharibia au kunikatisha tamaa sana, kuniumia hivyo? Lakini namshukuru Mungu hicho kitu kimetokea mapema sana. Naamini hili ndio funzo, kwa sababu bro nashindwa kuelezea hizo scenario kwa undani sana, lakini mimi naamini hili ndio lenyewe, ndio lile jambo ambalo ilikuwa inatakiwa nipitie. Yeah. Kwa hiyo mambo ya kufuta na kuendelea na mambo mengine nishafuta na lazima niendelee na mambo mengine. Yeah.
Na una kitu gani labda cha kuambia sasa vijana ambao wanasoma na wanajitafuta na bado hawajajipata, lakini bado wameendekeza sana swala zima la mahusiano, baada ya kuhakikisha kwamba wanajikita sana kwenye mambo ya msingi, kuhakikisha kwamba zile vision ambazo wako nazo wanazipambania na zinakuwa katika uhalisia?
Cha kwanza mimi, unajua mimi napenda sana jitihada za kumshauri mtu naziwekaga pande zote, sio kwa mtoto wa kike, sio wa kiume. Yeah. Mimi sometimes na washikaji sana kwenye simu yangu wa kike, yeah, tunashauriana vitu mbalimbali na washauri kupambana hivi na hivi, na napopata labda fursa naweza nikawashirikisha. Yeah. Kijana wanatakiwa tupambane, haijalishi ni jinsia gani, you know. Na pia kwa watoto wa kiume tunatakiwa tupambane kwanza, yani to struggle. Na kauli fupi ni kwamba mtoto wa kiume kama huna hela usiingie katika mahusiano bro. Usiingie katika mahusiano kwa sababu mtoto wa kike anaweza akakwambia kwamba mimi ndakuvumilia, mimi sina pesa, najua huna pesa. Mimi hapo kwako sijafuata pesa tu. Sitaki pesa, naelewa age yako. Anakuambia kabisa, anakuelezea jinsi ya, yani anakuelewa ile kwamba wewe ni mwanafunzi, hauna njia ya kukuingizia labda 500,000 kwa mwezi, 300,000 kwa mwezi. Kwa ategemei pale pesa. Bro, hayo ni maneno tu. Niamini mimi, ni maneno tu. Na watu, mimi mwenyewe kauli nilikuwa siamini, lakini nakwambia hivyo ni kwa sababu mimi naelewa na niliyopitia na nafahamu. Kwa hiyo mtoto wa kiume kama hauna pesa, usiingie katika mahusiano, usideep katika mahusiano. Ila ukipata fursa ya kustruggle, ya kupambania kile unachokipenda, pambania. Na wanawake wengi wanafurahia sana kuwa katika mahusiano. Sawa, wafurahi tu, haina shida, lakini katika hizo furaha zao na katika juhudi, jitihada za kutufanya sisi tuone wivu, waangalie, wawe makini, kwa sababu hii ni dunia bro. Yeah. Hicho tu.
Labda kitu gani ambacho huwezi ukakisahau katika watu wawili ambao ushakuwa nao? Kwa sababu katika mazuri kuna mabaya, lakini tunatamani tuone upande mzuri wa watu hawa wawili ambao ulishawahi kuwa nao kwenye mahusiano. Wana upande gani mzuri kwa upande wako mwenyewe?
Upande mzuri? Kwa kweli, kwa upande mzuri wana mchango mkubwa sana katika maisha yangu, cha kwanza. Yeah, wana upande mmoja mkubwa sana katika maisha yangu. Pia walikuwa wanapenda kitu ninachofanya, wana support. Napohitaji support au ushauri, wenyewe ndio walikuwa wa kwanza kabisa. Kwa hiyo wenyewe nilikuwa nawaamini katika ushauri na support pia. Support naizungumzia kwenye mambo mbalimbali ya kifedha, ya kukushauri, ya kukupa maono ambayo unaweza ukafanya hichi jambo kweli. Na Yeah, walifanya hivyo kweli, na baadhi ya maono walionipa kweli alifanya kazi. Kwa hiyo nawashukuru sana. Licha ya kwamba wameniumiza whatever, hizo ni scenario za maisha tu lazima upitie, ila pia bado nawashukuru sana kwa sababu pia naamini wenyewe ndio sababu ya mimi kuwa hapa. Yeah.
Na mfano ikatokea leo anakupigia simu kati ya hawa wawili, akwambia bana, hebu tulifresh turudi kwenye mfumo, kutakuwa na nafasi ya huyu hawa watu au kati ya mmoja kupata nafasi ya kuendelea tena na wewe kwenye maisha yajayo?
Ah, bro, sijui nikwambiaje, ila ngoja niongee tu uhalisia kwa sababu ila sio kwamba najisifia. No. Huyo wa kwanza amefanya hivyo. Lakini nafikiri alifanya muda ambao niseme sijui alikuwa amechelewa. Yeah, sijisifii lakini no, alifanya kipindi nipo kwenye mahusiano na mtu mwingine. Yeah. Na hivyo kwa sababu sijajua, ila alifanya akanipigia hivyo akaomba, lakini mimi nilikuwa tayari nishaingia katika mahusiano mengine. Kwa hiyo sikumruhusu.
Na swala zima la mahusiano linaonekana ni swala ambalo linachukua taswira kubwa sana kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali na wale ambao unakuta ameingia deeply kumpenda mtu alafu asifanye return back ya ule upendo ambao yeye ameuonesha kwake. Either alispendi muda mwingi na yeye, alitumia resources zake nyingi kuhakikisha kwamba upendo unakuwa katika mazingira mazuri, na inapotokea wameachwa wanakuwa kwenye wakati mgumu sana. Na nini ambacho unaweza sasa ukawashauri tunapomalizia, ili hawa watu ambao ni wanafunzi waweze kujikita kuhakikisha kwamba yale malengo ya wazazi wao kuwasukuma waje shule ya kwende vizuri, kwa sababu kwako nimesikia kwenye performance uko vizuri, japo ulikuwa kwenye mahusiano, kwa sababu chuo hauzuiliwi kuwa na nini na mahusiano, kwa sababu ni sehemu ya kutengeneza connection na watu tofauti tofauti.